Jina langu naitwa Sufian Juma, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii nataka nizungumze kuhusiana na taharuki ambayo inaendelea nchini ambayo inasababishwa na chama cha Chadema. Kama mnavyofahamu, wamekuja na maandamano ambayo wameyaita Samia Must Go. Nataka niwaambie Watanzania kwamba mtu yeyote anaposema Samia Must Go, Kiswahili chake maana yake anataka rais aondoke pale Ikulu. Na kwa sheria za nchi yetu, kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, yeyote atakayetoa kauli, atakayeunda mikakati yoyote ile, atakayeshika bunduki, atakayeshika mabomu kwa namna yeyote ile ambayo inadhamiria kumtoa rais madarakani, mtu huyo atahesabika kwamba amefanya kosa la uhaini. Kwa sheria ya uhaini kupitia vifungu vya 39 na 41, mtu huyo anapaswa kuhukumiwa kifo. Sasa nataka niwaonye Chadema kwamba mnachotaka kukifanya kesho tarehe 23 ni uhaini. Wale ambao wataandamana kesho wakamatwe kwa mujibu wa sheria, wakaadhibiwe ama wakahukumiwe kwa mujibu wa sheria. Alafu nataka tujiulize maswali ya msingi. Mnaposema Samia must go, hivi mmesahau mmetoka wapi? Hivi kweli Rais Samia wa kutoka madarakani, alipoingia tu madarakani 2021 akatangaza hadharani kuanzisha falsafa ya 4R, ambapo falsafa hiyo ililenga kuleta taifa pamoja bila kujali vyama vyetu. Kiongozi huyu ambaye aliwaruhusu nyie Chadema kuanza kufanya mikutano ya hadhara, na mmefanya kwa miaka yote mitatu mpaka minne sasa bila bughudha yoyote, tena mnalindwa na jeshi la polisi. Ndio huyu ambaye amehakikisha nyie mnaandamana kwa amani kwa nyakati nyingi. Chadema mmetembea nchi nzima, tumeona, tena mnalindwa na jeshi la polisi, na tena mnawakejeli mpaka jeshi la polisi kwenye mikutano yenu, na wala hawagusi. Tumeona Chadema kupitia rais huyu wamefutiwa kesi zaidi ya 4,000 za kisiasa. Hatujaona mtu yoyote akamatwe kwa kosa la kufanya siasa. Sasa mnataka rais awafanyie kitu gani mjue kwamba ni muungwana? Chadema tunatambua chama chenu kwa miaka yote toka mlivyoasisiwa ni kwamba mnategemea kufanya siasa za vurugu, siasa za kufitini, siasa za kupotosha, ndio mwendelee kupata wanachama wenu. Chadema ni watu wa kulaumu, watu wa kulaani, watu wa kutaka shida, watu wataki amani. Na ndio maana sasa hivi matukio mengine yanakuja ambayo yanafikirisha, ya kutekwa, ya kuuawa baadhi ya wanachama, tena wa Chadema peke yao. Sasa unajiuliza sasa hivi nchini tuna vyama zaidi ya 20. Kwa nini wa Chadema tu peke yao ndo wakamatwe, watekwe, wafuatiliwe? Kwa nini? Na tukitambua nyie ndo siasa zenu za kufanya vurugu, siasa zenu ni za malumbano. Sasa mnatupa mashaka kuanza kufikiria huenda ikawa nyie nako ndo mnahusika katika mambo hayo. Mheshimiwa Rais kwa sababu anapenda utu, ana mahaba mazito na haki za binadamu, juzi tu amezungumza akasema hapendezwi na haungi mkono masuala ya utekaji wala mauaji ya raia yeyote, na kaagiza vyombo vya dola vifuatilie mambo haya, watakaohusika waadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Rais ambaye ana historia kubwa ya kufanya mageuzi nchini katika muda mdogo. Leo niko nasoma taarifa hapa, Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba Tanzania ni nchi ya 6 kwa kuongoza kuleta watalii duniani. Nenda kwenye kilimo. Kilimo sasa hivi bajeti yetu ya kilimo ilikuwa inashuka, ilikuwa ni ndogo, lakini alipoingia madarakani ameipandisha kutoka kwa bilioni 200 mpaka sasa hivi inaenda karibia bilioni 900. Lakini hata hivyo duniani kwa tunasema vibaya, sasa hivi hatusemi vibaya. Rais anatembea nchi mbalimbali, ameimarisha vya kutosha mahusiano ya kimataifa pamoja na diplomasia. Kwa miaka yote hii tulikuwa turuhusiwi kupeleka mazao yote ya kilimo pale China, lakini Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano mazuri aliyotengeneza China, sasa hivi China iko radhi Kupelekwa bidhaa zetu pale China. Tofauti na ambayo tumezoea sisi tunanunua masimu manini mabidhaa mengi ya China. Tunaweza tukapeleka nani pilipili, tunaweza tukapeleka mashudu. Lakini pia China imetangaza kuja kusaidia reli yetu ya Tazara ambayo itatuunganisha sisi Tanzania kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na nchi zote ambazo ziko kusini mwa bara la Afrika. Hivyo hamjiulizi kama kweli Rais Samia ni rais ambaye hapendi uhuru, hapendi amani, hapendi utu. Nchi kubwa kama Marekani ambayo inasimamia demokrasia angekaa kimya pale? Si lazima Mheshimiwa Rais angepewa matamko mengi ya lukuki kila wiki hapa, na nchi mbalimbali zingekubali kushirikiana na Tanzania. Vyombo vikubwa vya kimataifa mbona vimsemi vibaya rais kwa kiwango hicho ambacho nyinyi mnakitaka kifanyike? Sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza nchi, hatuwezi tukavumilia siasa za namna hiyo. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza vizuri, na mimi namtakia kila la kheri, endelee kutuongoza mpaka 2030.